Mkurugenzi wa Uendeshaji na Utumishi Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Ndugu Omar Ali, amesema katika kufika matarajio hayo watumishi wa umma watilie maanani swala la elimu kwani ndio msingi katika kufikia maendeleo. Akifunga mafunzo kwa wafanyakazi wakiwemo wa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu Zanzibar, amesema watumishi wa umma wana mchango mkubwa katika kusaidia maendeleo ya nchi, hivyo wasipuuze mafunzo ya kuwajengea uwezo wanaopatiwa.
Mimi tumepata elimu ya kutosha. Ndio maana nikisema mambo mengine sio yote yanayohitajika kutumia fedha. Kuna mambo mengine ni elimu, na sisi wenyewe tukaitumia elimu tuliyoipata, kwa maana tubadilike. Wasia wangu mkubwa, tubadilike. Ha? Sisi ndo tutamshauri mkurugenzi, sisi ndo tutaelekeza wafanyakazi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Chuo cha Utawala wa Umma Dr. Mwinyi Talib amesema chuo hicho kinaendelea kutekeleza wajibu wake wa kuwajengea uwezo watumishi wa umma wafanye kazi zao kwa weledi.
Mafunzo haya ya kujenga uwezo yana nafasi kubwa sana katika kuboresha majukumu mazima ambayo bodi hii imepewa kisheria. Na sisi kama Chuo cha Utawala wa Umma tuko tayari, na kama ambavyo tumekuwa tukiendelea kushirikiana na taasisi nyingine za serikali kuona umuhimu wa mafunzo haya.
Akiwaelimisha wafanyakazi hao, ndugu Mzee Juma Haji kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali amegusia swala la utunzaji kumbukumbu na umuhimu wake kwa kila taasisi pamoja na kutotoa siri.
Sababu kumbukumbu ndizo zenye taarifa, taarifa ambazo ndizo zinazosaidia kuweza kutoa maamuzi na kuchukua hatua, na pia hulinda haki za taasisi, wafanyakazi pamoja na wateja wake. Kumbukumbu zinapotunzwa vyema zinasaidia kulinda haki za taasisi husika. Kama ni bodi ya mikopo, nani tumemkopesha na anapaswa aje aturejeshe kiasi gani? Kwa hivyo imelinda haki ya taasisi hii.
Nikiripoti Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.